Bwana Rama, ili swala la milioni 5 kwenye kila goli sio 500,000 wala sio 50,000, ni milioni 5 kwenye kila, yes, goli moja, goli mbili, goli la tatu, goli la nne.
Yes. 5 bao milioni 5 anamaanisha zinakuwa 10. Ah, shekhe, siku 15 hiyo zidisha mara 4 milioni 20.
Bwana, ndio maana nauliza hivi vitu unajua ni hatari.
Hatari ya nini? Kumbuka aliyetoa ahadi hiyo ni Madam President Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan. Anachotaka ni kuona vijana wake wanafunga mabao mengi kadiri inavyowezekana.
Yes, mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu tena dimbani. Karibu, naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Niko na mwamba huyo hapa, ukimwona tu ujue leo data zipo. Mambo vipi?
Aisee, mimi mzima. Hofu.
Habari za siku mbili tatu.
Niko poa, hofu kwako.
Na mimi namshukuru Mungu bwana, niko vizuri kweli kweli.
Naam. Yeah.
Bwana, data zipo.
Ah, kama kawaida tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mawili matatu yapo, wewe tu.
Ndio. Sawa, tupo na mzee wa data hapa na lengo kubwa ni kutaka kujua kuhusiana na ahadi iliyowekwa na Madam President, Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Bara, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, ameweka ahadi kubwa kweli kweli kwa vilabu vyetu Simba na Yanga kwamba timu yeyote ile itakayopata kushinda kila goli katika mashindano ya kimataifa ambayo yanachezeka weekend hii atanunua kwa shilingi milioni 5 za Kitanzania. Mbwaduke, unayo hiyo?
Da, ninayo hiyo. Ninayo, nimeisikia, ni jambo la kheri sana.
Ndio. Okay.
Ni juu ya wachezaji tu sasa kutimiza wajibu na klabu zao katika kutimiza hilo ambalo Madam President amewapa changamoto. Yes, walitimiza.
Sawa, hapo hapo Mbwaduke ndipo nahitaji pia kujua kupitia wewe Ramadhani Mbwaduke, lakini nahitaji kujua kwa data zaidi, maana bwana tukizipata data mara nyingi huwa tunaridhika na majibu hayo. Yes, unadhani kwenye hivi vilabu ambavyo vimewekewa motisha hii na Madam President, Simba na Yanga, wachezaji wapi ambao wanaweza wakatoa furaha kwa mashabiki, wakatoa furaha kwenye timu zao, lakini pia wakatoa furaha kwa Madam President ambaye pia yeye ameweka mzigo mkubwa kweli kweli ili timu hizi ziweze kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, na wao wachezaji hao wanaweza kuibuka na furaha, lakini pia na mtonyo ambao umewekwa.
Da, swali zuri, lakini utaniwia radhi kidogo kabla sijaenda huko. Nafikiri kwanza tukumbushane kitu kimoja kwamba kwa hili alilolifanya Madam President Samia Suluhu Hassan kwa kweli ni uthibitisho kwamba sasa katika serikali hii ya awamu ya sita wana michezo washindwe wenyewe, na anazidi kudhihirisha hilo kwamba yeye ni mama rais wetu mpenda michezo haswa, na serikali yake imekuwa ikisapoti na kuunga mkono kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nasema hivi kwa sababu gani? Nakumbuka marejeo ya mawili matatu kati ya mengi ambayo serikali yake inafanya katika eneo la michezo.
Ndio.
Kwa mfano, kwa watu hao wa football, kumbuka kuna michuano ile ya CECAFA Senior Championship ya wanawake sasa inadhaminiwa na yeye Madam President, inaitwa Samia Cup kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini hivi karibuni au tuseme muda wote amekuwa akiwasupport sana Twiga Stars na vikosi vyote vya timu za wanawake za soka. Kama unakumbuka, kupitia serikali yake na chagizo, wasichana under 17 walifanya vizuri sana. Kwa mara ya kwanza Tanzania ikashiriki kombe la dunia kule India, yeah? Na wakafika mpaka robo finali.
Okay.
Yote hii ni matunda ya hizi jitihada zinazofanywa na serikali yake ya awamu ya sita, lakini haswa alikuwa nyuma yake ni yeye mwenyewe Madam President Samia Suluhu Hassan. Yapo mengi, lakini hapa tunapozungumza hivi karibuni tu kupitia serikali ya awamu ya sita, manake wafanyabiashara, taasisi, makampuni mbalimbali, wawekezaji wanakuwa na uhuru, mazingira mazuri wezeshi ya kufanya biashara zao vizuri, wapate faida, wawekeze zaidi kwa manufaa ya Tanzania. Sasa kwenye soka hapa tunapozungumza kuna viwanja vimeongezewa taa katika kipindi fupi tu cha serikali ya awamu ya sita. Tunazungumza Jamhuri Dodoma, tunazungumza Mkwakwani Tanga, tunazungumza uwanja wa Majaliwa upo katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi.
Ndio.
Leo hii mechi inaweza kuchezwa usiku kwa raha mustarehe.
Ndio.
Haya yote ni viashiria tu vya namna gani serikali ya awamu ya sita inaunga mkono masuala ya michezo, na hapa tuko specific mahususi kwenye soka. Na hili kwa kuto kuwachosha watazamaji wako ni kwamba linaakisi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 ambayo katika sura ya kwanza kuna kipengele kimojawapo kinasisitiza juu ya dhamira ya serikali iliyopo kutakiwa kuhakikisha kwamba inaunga mkono, inawasupport na inawezesha vijana na Watanzania kwa ujumla kushiriki michezo kwa ajili ya mosi, kuimarisha afya zao, lakini pili na hilo muhimu zaidi, kuwawezesha kupata fursa za ajira na kipato.
Okay. Okay.
Sasa hili ndo linaendelea kufanyika. Sasa turudi kwenye hii kali aliyoitoa Madam President.
Goli moja milioni 5, shekhe. Goli moja milioni 5 kila goli litakalofungwa. Ni wazi kwamba wakifanya hivyo wachezaji wa timu zote mbili, kwa maana ya Simba inayoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Yanga inayoshiriki kombe la shirikisho, maana yake kwanza wachezaji watanufaika wao wenyewe kwa kutimiza malengo na mpango kazi wa klabu zao.
Shirikisho, ndio. Okay.
Klabu zitanufaika, mashabiki watafurahi, lakini mwisho wa siku wachezaji wenyewe watafurahi na kupata bakshish na kupata fedha hiyo. Milioni 5 si fedha ndogo kwa kila goli moja.
Ndio.
Ni kiwango cha juu mno kwa bao moja, kwa kazi ambayo wao ni kazi yao na ni wajibu wao kupata furaha na ushindi kwa ajili ya timu zao na wao wenyewe. Lakini kubwa zaidi, wakifanya hivyo watakuwa wametimiza furaha kuwapa sio tu Watanzania wote, lakini pia Amiri Jeshi Mkuu. Hapa tunazungumzia Madam President Samia Suluhu Hassan. Sasa tuje kwenye mechi zenyewe.
Ndio.
Yanga wanaenda kucheza dhidi ya TP Mazembe, timu nambari 8 kwa ubora kwa sasa barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. TP Mazembe wana pointi 30.5.
Okay.
Simba waenda kucheza na Raja. Raja ni timu nambari 3 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ina pointi 41. Raja ni nambari 3 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza. Simba namba 12 kwa ubora barani Afrika ina pointi 25.
Nambari 12 kwa ubora. Ndio.
Yanga ni nambari 48 kwa ubora ina pointi 2.5. Mechi za awali mambo yakuwa mazuri, ijapokuwa historia inaonyesha kwenye hatua ya makundi ukifungwa away, alimradi margin isiwe kubwa, isiwe umefungwa mabao mengi, kwa sababu itakuathiri katika tofauti ya mabao.
Ndio.
Lakini kimsingi katika hatua ya makundi muhimu kila mmoja hakikisha anajitahidi anashinda kwake. Ukishinda ukiwa ugenini ni bonus na ni jambo zuri sana. Ukipata walau sare ni vizuri zaidi, lakini kwako unatakiwa ushinde, ushinde, ushinde ili ujiweke mazingira mazuri zaidi ya kuendelea kufuzu kwa hatua ya robo finali, kwa maana katika kila kundi zinatoka timu mbili kwa ajili ya kufuzu hatua inayofuata ambayo ni ya robo finali. Sasa Simba Yanga zinacheza sasa nyumbani kwa Mkapa, lakini ahadi ndio hiyo, bao moja milioni 5.
Ndio.
Nikianza kuangalia kwa kuwachanganya wachezaji wote, naona uwezekano upo endapo tu wachezaji watazingatia maelekezo ya benchi la ufundi, lakini pia wataamka wakiwa timamu wa kiafya, kimwili na kiakili.
Ndio.
Lakini pamoja na yote, kila mchezaji anaweza akafanya lolote katika soka la kisasa. Unajua hata kipa anaweza kufunga.
Ndio.
Si unajua zile dakika dakika za mwisho mwisho hata kipa anaendaga mbele kucheza kona na set pieces, huwa wanafunga, si ndio? Lakini mabeki pia wanafunga, kwa sababu hata Horoya imeingia hatua ya makundi ni baada ya kuifunga ASEC Mimosas, si ndio? Mabao yote yalikuwa yamefungwa na beki wao Mohamed Fofana. Mohamed Fofana beki wa Horoya ndiye aliyefikisha makundi, leo hii wako kundi moja na Simba.
Na Simba. Okay.
Maana yake nataka kusema wachezaji wote wanayo fursa hii ya kutimiza furaha kwa Watanzania, kutimiza furaha kwa mashabiki wa klabu zao, kutimiza furaha kwa Madam President Samia Suluhu Hassan, lakini pia furaha kwao, lakini pia kupata fedha hii waliopewa na Madam President, Amiri Jeshi Mkuu.
Kupata fedha. Yes. So dakta.
Lakini pamoja na kusema wote wanaweza kufanya hayo, kuna wachezaji naona wao ndo wana dalili haswa kwamba wakiamka vizuri, wakatekeleza mpango kazi mzuri wa mwalimu na wakazidi mbinu za wageni, kwa sababu hapa lazima tuzungumze vizuri. Watazamaji wako huwa wanachanganya predictions, makisio na analysis. Wakati mwingine ukisema ninavyoona kwa makisio haya kwenye makaratasi fulani atafanya vizuri, basi ikitokea matokeo tofauti wanakurudia, kiko wapi sasa? Kwenye makisio ni eneo lingine.
Ndio.
Kuna wachezaji wako kwenye kiwango sana katika ufungaji, pindi wakichukua viwango vyao wakivihamishia katika mechi hizi, kwa maana ya Simba dhidi ya Raja Casablanca, Yanga dhidi ya TP Mazembe, hao naona watahakikisha wanasaidia kutimiza malengo ya kupata zile milioni 5 5 kwa kila bao. Nao ni kama ifuatavyo. Namba 1 kwa klabu zote mbili, Simba na Yanga, ambaye anaonekana ana njaa mno ya kusaka mabao kiasi kwamba anayo nafasi ya kutimiza dhamira hii ni Fiston Kalala Mayele. Unaweza kaniuliza kwa nini namtaja yeye wa kwanza?
Ndio.
Ni kwamba mpaka hapa tunapozungumza timu Simba na Yanga zikiwa zimecheza mechi 22 katika ligi kuu Tanzania bara, ndo nafanya kigezo changu kama kipimo cha kujua uimara wa wachezaji wa kila upande katika kulielekea lango la wapinzani.
Okay.
Fiston Kalala Mayele ameshapiga mashuti 64. Mashuti 64 katika ligi kuu ya Tanzania bara, yeye ndo anaongoza kwa kufanya majaribio ya kufunga kwa wapinzani. Mashuti 64 kapiga, katika mashuti 64, 33 yamelenga lango. Wote tunajua ana mabao 15, ana assist 2. Kwa hiyo huyu kwa njia yake ya kutaka kufunga kila wakati inanipa matumaini kwamba kama akiamka vizuri na mambo yao akienda vizuri, basi miongoni mwa watakaokuwa nafasi ya kutimiza dhamira hii ya kuscore Na kupata milioni 5 kwa kila bao, Mayele huwezi kumwacha. Anayefuatia unajua nani? Ni Moses Phiri.
Okay.
Moses Phiri au Piri, Piri kwa Zambia anatamka, sisi tunasema Phiri.
Phiri.
Kwa hiyo nikitamka hivyo watazamaji wako wasione nachapia kwa sababu
Ndio. Ni Zambia wanamtamka Moses Phiri.
Piri. Sisi hapa tunatamka PH ni Phiri kwetu, si ndio?
Yes, Tanzania sisi tunamuita Moses Phiri. Okay.
Moses Phiri mpaka anaumia ilikuwa ni katika mechi ya 17, amecheza dakika 1443. Yeye pamoja na kwamba tangu mechi ya 17 hajaonekana uwanjani kwa sababu ya majeraha, lakini ndo anayemfuatia Fiston Kalala Mayele katika wachezaji wa pande zote mbili za Simba na Yanga.
Okay.
Yeye mpaka anaumia alikuwa amepiga mashuti 44. Katika mashuti 44, 20 yamelenga lango. Ana assist 2, ana mabao 10. Kwa huyu ndo anamfuatia Fiston Kalala Mayele. Anayefuatia kwa kuattempt, kwa kupiga mashuti. Hapa watazamaji wako wasichanganye. Sizungumzii mabao, nazungumzia njaa, utashi, ile ujasiri wa kupiga mashuti, kujaribu kufunga. Anayefuatia ni Steve, hapana, sio Saido, ni Aziz Ki.
Saido. Okay, wa Yanga Afrika.
Yes, yes. Najua umetaja Saido kwa sababu gani? Umetaja kwa sababu ya mabao. Mimi sisemi mabao.
Hapa tunazungumzia waliojaribu kupiga langoni, sawa.
Kupiga mashuti. Kupiga mashuti kwa sababu ukipiga piga mashuti na kuongezea nasibu ya kufunga goli.
Okay.
Nasibu, probability mnaita, eh? Sasa anayefuatia ni Steve Aziz Ki. Aziz Ki, Stefan Aziz Ki mpaka mechi ya 22 Yanga wanacheza, yeye alikuwa amecheza mechi 17 kama alivyokuwa Moses Phiri.
Ndio. Okay.
Katika mechi hizi 17 Aziz Ki amepiga mashuti 39 kwa wapinzani. 39. Katika 39 hayo alopiga, 16 ndio amelenga lango. Katika 16 hayo ana mabao 5, ana assist 2. Mwingine anaweza kashangaa, du, kapiga mashuti 39 alafu 16 amelenga lango. Kumbuka Aziz Ki kwenye cheza yake, kwenye majukumu yake uwanjani anapocheza katika kikosi chake cha Yanga, sio muda wote anapiga kutokea kwenye eneo la 18. Mara nyingi huwa ni nje ya 18. Sasa kwa hiyo usishangae kuona hizi attempts zimekuwa 39 lakini za kulenga lango ni 16. Huyu ndo watatu. Kwa hiyo hapa kumbuka nimemtaja Fiston Kalala Mayele mashuti 64, Moses Phiri mashuti 44, Aziz Ki mashuti 39.
Mtaja Moses Phiri.
Anayefuatia ndo anakuja mwamba huyo, Godfather Bujumbura.
Yes. Wajubumbula.
Huyu ni Saido Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza.
Saido sasa kuna kitu kimoja. Yeye takwimu hizi au data hizi ninazokupa kuhusu Saido kuhusu jitihada zake za kupiga mashuti kwa wapinzani najumuisha mpaka mechi 12 alizocheza akiwa Geita Gold.
Geita Gold, okay.
Kumbuka Simba walimchukua wakati wa usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo mechi 12 alicheza akiwa Geita Gold, mechi 4 akiwa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo ana mechi 16.
Okay.
Amepiga mashuti 34 mpaka dakika hii.
Ndio.
Mashuti 34, 20 yamelenga lango. Katika 20 hayo amefunga mabao 10, ana assist 8. Msisitizo, nazungumzia mashuti.
Ndio.
Keywords ni mashuti. Yaani zile jitihada anazofanya mchezaji katika safu ya mbele pale kupiga kuelekea kwa wapinzani kutaka kufunga. Nimemtaja Ntibazonkiza.
Ndio.
Kutoka Ntibazonkiza anayefuatia ni John Bocco.
John Raphael Bocco.
John Raphael Bocco, kapteni.
Yes.
Kapteni bwana John Raphael Bocco mpaka Simba wanatimiza mechi 22, yeye alikuwa amecheza mechi 14.
Ndio. Okay.
Katika mechi 14 hizi John Raphael Bocco amepiga mashuti 29. Yaani hapo ukijumlisha mpaka mechi ya mwisho ya Singida Big Stars.
Ndio.
Amepiga mashuti 29, 18 amelenga lango, sote tunajua ana mabao 9, ana assist 1. Huyu ndo anayemfuatia Ntibazonkiza.
Ndio.
Kutoka John Bocco anayefuatia ni Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho mpaka dakika hii amepiga mashuti 24. Katika mashuti 24 aliyopiga, 13 yamelenga lango, na katika hayo ana mabao 7, assist 2. Pape Ousmane Sakho.
Sakho, ndio.
Wengine hawa nitaongeza tu wa hivi karibuni kwa sababu rekodi hii ya mashuti sio nyingi kwao kwa sababu wamekuja hivi karibuni kwa Simba na Yanga, na kwamba hawakutoka, labda useme walitoka katika timu nyingine ya ligi kuu.
Yes.
Kwa hiyo kama ilivyokuwa Ntibazonkiza alitoka Geita Gold. Hawa nawataja hawakutoka Tanzania hii. Kwa hiyo mashuti yao sio mengi kihivyo, lakini mechi zipo chache, lakini nao wanao uwezekano wa kuchangamkia hii fursa bingo aliyotoa Madam President ya bao 1 milioni 5 kwa ajili ya timu zao.
Ya kuondoka na milioni 5. Ndio.
Hapa namzungumzia Kennedy Musonda.
Yes.
Musonda katika mechi tatu amepiga mashuti 4.
Okay.
Yote on target. Yote on target.
Ndio.
Lakini hana bao, hana assist.
Ana mikimbio mizuri na ana attempt nzuri.
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri iko ndio maana nikacheka kwanza.
Na mimi nimetaja kusudi.
Sawa, tuendelee.
Lakini niko sahihi, najua watazamaji wako nao watacheka kwa sababu wanasema anapimwa kwa mikimbio. Ndio striker kwa sababu mwenzangu na mimi unaweza ukacheza usipate hiyo nafasi hata ya kupiga shuti.
Ndio.
Yashapiga mashuti 4. Nakumbuka hajacheza dakika zote 90 90 90 90.
Yes.
Ningeanza kukupa dakika kwa kila mmoja, lakini sasa nitaanza kuwachelewesha watazamaji wako, tutakula muda mwingi. Maana itabidi nianze dakika alizocheza Mayele dakika 1597, nije za pili dakika 1443, nije Ntibazonkiza dakika 1339, inatosha. Ni kwamba mechi zake tatu hakucheza dakika zote, lakini mechi tatu amefanya attempt, amepiga mashuti 4 yote on target, hana bao.
Ndio.
Halafu kuna Jean Baleke, wengine wanasema Jean Baleke.
Jean Bareke.
Unajua kwa nini nakumbuka kwamba kwa Kifaransa na Wakongo wanatamka Ja? Nakumbuka kuna mwanamuziki fulani hivi siku za nyuma tuko wadogo huko, anaitwa Jabo Kilo. Jabo Kilo.
Wakati wenyewe mko wadogo, sisi hatujazaliwa kipindi hiyo.
Inawezekana. Hiyo Ja nakumbuka ilikuwa inaandikwa hivyo hivyo Jean.
Hatari kwa kweli.
Sasa naona kama hii sitakuwa inatamkwa Jai, kama yule ilikuwa inaandikwa hiyo Jean, tunatamka wenyewe wanatamka Ja, Jabo Kilo.
Yes.
Basi na huyu na mimi nashawishika kusema Ja Baleke, lakini tunatamka wote kwa wingi Jean, Jean tunaitamka na n.
Jean Baleke. Jean Bareke.
Sasa hapa tusiende sana, tunakosea tunapatia, lakini ushamjua Baleke, basi tuchukue Baleke. Katika mechi tatu hizi amepiga mashuti 6, 4 on target, ana mabao mangapi?
Ndio.
Mawili tayari.
Mawili.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba naye ana njaa ya kufunga, ya kufunga, ya kufunga. Sasa hawa wote niliowataja, tukianzia kwa, nimemtaja Fiston Kalala Mayele, nikamtaja nani?
Sodaka. Fisto Kalala Mayele, ndio. Akafata Moses Phiri, ndio.
Moses Phiri, watatu, wa pili, watatu Aziz Ki, wanne Ntibazonkiza, watano John Bocco, wa sita Sako, wa saba nikamtaja Musonda, nikamtaja na nani?
Stefano Aziz Ki, ndio. Saido Ntibazonkiza, ndio. Akafata John Raphael Bocco captain. Sako. Ukamtaja Kennedy Musonda.
Na Baleke.
Ukamalizia na Jabareke.
Wengine watamind, nasisitiza mimi nilikuwa naangalia idadi ya mashuti yalivyopigwa.
Ndio.
Kwa hiyo mwingine anaweza akamreplace pale, akamweka Musonda chini, akamweka Baleke juu, kwa sababu Baleke kapiga mashuti 6, lakini Musonda mashuti 4 yote on target.
Okay. Alafu Baleke juu. Ndio.
Kwa hiyo isiwe tabu, nadhani umeshaelewa. Hasa hawa wote naona kama wana uwezekano mkubwa wa kufanikisha ndoto, dhamira ya mashabiki wa Simba, klabu ya Simba, mashabiki wa Yanga, klabu ya Yanga, wa Tanzania na amiri jeshi mkuu Madam President Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio.
Bao moja milioni 5. Mungu akiwasaidia, wakitaka milioni 20 maana wafunge mabao 4, wakitaka 25 wapige mabao 5. Madam President ameona mbali sana. Hamasa kutaka mabao yawe mengi. Maana yake yeye kama ilivyo Tanzania wanataka ushindi, lakini ushindi mnono.
Sana.
Kwa sababu the more you score the more you get money. Sio? Sijui kama nimezungumza Kiingereza sahihi. Kadri unavyofunga ndivyo unavyoweka uwezekano wa kupata pesa nyingi.
Sahihi kabisa. Ndo kadri unavyopata wa kupata pesa nyingi.
Ni hamasa nzuri sana.
Sadaka.
Wachezaji sasa ni juu yao kutimiza wajibu huu. Mengineo ya kiufundi na nini, Data Sports, nikipata nafasi mkinikaribisha tutaendelea kuzungumza kadri tunavyokaribia siku ya mechi.
Ndio.
Nadhani kwa haya yanatosha au?
Yanatosha. Bana, ishu kubwa ilikuwa ni wachezaji ambao kwa yeye Ramadhani Mbwaduke kupitia data zake anawaona kwamba wana nafasi kubwa ya kutoa shilingi milioni 5 katika upachikaji wa mabao ambao Madam President ameweka kama hamasa kuelekea katika michezo ya kimataifa. Young Africans anacheza siku ya Jumapili, nikukumbushe, na timu ya TP Englebert Mazembe kutoka DRC Congo, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba, Simba wa Yuda Taunguluma siku ya Jumamosi na Raja Casablanca. Bwana Rama, ili swala la milioni 5 kwenye kila goli sio 500,000 wala sio 50,000, ni milioni 5 kwenye kila, yes, goli moja, goli mbili, goli la tatu, goli la nne.
Yes. 5 bao milioni 5 anamaanisha zinakuwa 10. Ah, shekhe, siku 15 hiyo. Zidisha mara 4. Milioni 20.
Bwana, ndio maana nauliza hivi vitu, unajua ni hatari.
Hatari ya nini? Kumbuka aliyetoa ahadi hiyo ni Madam President Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan. Anachotaka ni kuona vijana wake wanafunga mabao mengi kadiri inavyowezekana ili wapate hicho kiasi cha pesa.
Kwa hiyo ikitokea Simba au Yanga anashinda magoli 10.
10 sio tatizo kwa dokta, unachukua tu milioni 5 mara 10. Unataka data na hizo?
Mara 10.
Milioni 5 mara 10 na kwa milioni 50. Yanga nao wakifanya hivyo hivyo ina maana milioni 100.
Ndio.
50 zinaenda Yanga Jangwani, 50 zinaenda Msimbazi.
50 zinaenda Simba.
Ni juu yao sasa matarajio haya wayatimize pale uwanjani, maana soka Haichezwi kwa matumaini ya sisi wa Tanzania tu. Wanaotutimizia matamanio haya ni wachezaji na benchi la ufundi kuhakikisha wanaamka vizuri na wanatimiza wajibu huu ili wazoe mamilioni hayo, watupe raha ya ushindi sisi na rais wetu na rais wao Madam President Samia Suluhu Hassan Doctor.
Bwana, kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunasema kwamba kazi sasa imebaki kwa kina Mayele, kina Phiri, lakini Madam President Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amemaliza shughuli.
Kabisa. Goli moja milioni 5.
Milioni 5.
Si umeshasema mwenye zikiwa 10 milioni 50, zikiwa 4 milioni 20, zikiwa 3 15.
Ndio.
Kazi kwao.
Bana, tunazungumzia mamilioni ya fedha, sio shilingi laki, hapana. Tumetoka kwenye makumi, maelfu, mamia, sijui tunazungumzia mamilioni. Bana, madam amepania kweli kweli.
Iko hivi shehe. Unaandika namba 5 afu unaweka 006 goli moja, yani milioni 5.
6. Ndio.
5 0 0 0 0. Kidole chako kikiwa kizembezembe kitaanza kuuma kabla hujamaliza 0 6.
Ndio maana nasema madam amepania hizi timu zifanye vizuri kweli kweli.
Naam. Naam, na upendo wa dhati wa hali ya juu kwa hizi klabu, kwa wananchi, na kujua kabisa mchezo wa soka unatoa ajira ya kutosha. Kwa hiyo lazima rais anaonyesha jambo hili. Kazi washindwe wenyewe sasa. Yeah.
Bwana, tambo za Raja zimekuwa kubwa kweli kweli kwenye kurasa wa Instagram, na sijajua labda wanafahamu amsha amsha ya mitandao ya kijamii Tanzania,
Hizo si vita za kisaikolojia nje ya uwanja kabla ya mechi, lakini cha msingi wanachokifanya Raja ndicho anachokifanya TP Mazembe wakiwa na president wao ambaye amerejea katika uongozi thabiti hivi karibuni, namaanisha Moise Katumbi, ni kuwakumbusha tu wana Yanga, wana Simba wajae uwanjani.
eh? Ndio.
Wao ni watu muhimu sana, ni wachezaji wa 12 katika kutimiza dhamira hii ya kumpa furaha Madam President, kuwapa furaha wa Tanzania, kuzipa furaha klabu zao, kupata, umesema ni mtonyo, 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 mtee, pesa, mpunga, ngawira, sijui wewe ulikuwa ushazaliwa ngawira.
Ndio. Kupata fedha, mtonyo, vyovyote vile, mpunga, pesa, mtee. Bwana, wengine wanaita sabuni ya roho, majina mengi kweli kweli.
Anyway, oho, yote haya kwa sababu fedha sabuni ya roho.
Ndio.
Sasa ili kufanikisha yote haya, atakaye wasaidia pia kuongeza hilo, achana na masuala ya kiufundi na nini wanajua wenyewe kwenye dressing room na makocha na benchi la ufundi, lakini mashabiki ni muhimu, wajae ule uwanja, uwezo wake ni kuchukua watu 60,000.
Ndio. Ndio.
Waende pale wajae mpaka uwanja wenyewe useme yatosha. Namaanisha Simba, Yanga.
Yanga.
Lakini vile vile hii inaweza kadhihirisha pia nani mbabe katika kujaza uwanja. Simba anacheza Jumamosi, Yanga Jumapili.
Ndio, Yanga Jumapili.
Tuone nani ataweza kutimiza hili.
Mbabe.
Kwa experience inavyoonyesha na kwa umuhimu wa hii mechi na hamasa waliopewa na Amiri Jeshi Mkuu, naamini uwanja utakuwa utajaza mpaka kufurika, kwa maana siku ya mechi ya Simba, siku ya mechi ya Yanga.
Ndio. Ya Yanga.
Kwa kufanya hivyo watawapa nafasi zaidi wachezaji wao, wataongezea mzuka mnaita katika michezo, kutimiza wajibu huu, kutimiza lengo hili la ushindi, ushindi, ushindi.
Ndio.
Kwa Simba wenyewe wanasemaje? Nguvu moja, si ndio?
Nguvu moja. Yes.
Kwa Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Sasa daima mbele nyuma mwiko ikafanyike kwa Mkapa, wajae, wajae, sio?
Ndio.
Lakini Simba na wajae, wajae vya kutosha, sio?
Ndio.
Itakuwa vizuri zaidi. Hiyo ndo nasaha zangu mimi.
Sawa. Bana, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Yeah. Shukran jazila.
Mzee wa data. Yes, naendelea pia kukukumbusha ya kwamba zilikuwa data hizo kuelekea katika michezo ya kimataifa. Simba mnyama mkali pamoja na Young Africans watapeperusha vyema bendera ya taifa, tusubiri kuona. Ramadhani Mbwaduke pia ametoa nasaha, lakini pia amejaribu kuweka wazi wachezaji ambao wanawapa kipaumbele wanaweza kupachika magoli ili waondoke pia na ahadi kubwa ambayo ameweka Madam President. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Nilikuwa naye Ramadhani mwana wa Mbwaduke, lakini nyuma kamera ni director mkubwa kweli kweli Allen TZA, lakini mtu wa light mwamba anaitwa nani? Bwana, mtu wa light ni hatari kweli kweli, lakini jina lake amesema ni siri. Mpaka pale atakapoona mambo yamekaa sawa tutamweka hadharani. Bye bye.